Mwanamke katika ulimwengu tulionao, ili uwe msaidizi kwa mwanamume. Hajakuleta kwa habari ya kusema wewe kazi yako itakuwa ni kwa ajili ya kuzaa peke yake, sivyo? Naomba tuendelee hapo sasa, kwamba mwanamke kama msaidizi, mwanamke kuwa msaidizi. Mwanzo 2:20, na tutaendelea kutokea hapo. Na wakati tunapoangalia juu ya upande wa usaidizi, tunampata mtu mwingine anayeitwa msaidizi ni Roho Mtakatifu. Kwa maana kwamba kati ya Mkristo na Roho Mtakatifu unampata mume pamoja na mke. Roho Mtakatifu ni msaidizi wa Wakristo waliomwamini Kristo, lakini mke ni msaidizi kwa mumewe. Kwa namna gani? Tuanzie hapo. Mtu mmoja nisomee.
Nitasoma majina yao kila mnyama
Adamu akawapa majina yao kila mnyama
wa kufugwa na ndege wa angani,
wa kufugwa na ndege wa angani,
na kila mnyama
na kila mnyama
wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia
hakuonekana wa kumsaidia.
Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu
Yeye ni mfupa kwenye mifupa yake, ni nyama katika nyama zake, ataitwa mwanamke,
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake
Hivyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, watakuwa mwili mmoja.
na mama yake, watakuwa mwili mmoja. Nao waliokuwa mwili mmoja,
Nao walikuwa
nao walikuwa,
Hebu soma vizuri waza mwenyewe.
nitarudia mstari wa 24.
Anasemaje?
Kwa maana hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Haleluya. Kumbe watu hawa wakawa mwili mmoja, ambao mmoja akawa kichwa, mwingine akawa kiwiliwili. Na wakati huo, kwa nini pamekuwa na kichwa na kiwiliwili? Tunaona hapo anasema akaona kwamba Adamu hana mtu wa kumsaidia anayefanana naye, mtu wa kumsaidia, sio mnyama wa kumsaidia, sio punda wa kumsaidia, sio kuku wa kumsaidia, sio mbwa wa kumsaidia, mtu wa kumsaidia anayefanana naye. Ikabidi Adamu apewe usingizi. Lengo la kupewa usingizi, atokee msaidizi. Kwa nini Adamu alilala? Alilala ili atokee msaidizi ambaye atakuwa wa kufanana naye. Kuna mahali unaona unayeishi naye hana uwezo, amelala. Wewe Mungu amekupa nafasi, una uwezo wa kufanya. Huyo amepewa usingizi ili wewe uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu niko naye hapa. Akatwaa ubavu mmoja, akatwaa na nyama. Alafu Adamu anasema sasa huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika mwanaume. Tuliona siku ya jana Adamu manake nini? Tuliona aliyepewa jina la Adamu ni nani? Wote na nani? Siwaelewi mnachosema. Wote na nani? Mwanaume na mwanamke wakaitwa jina nani? Kwa maana kwamba jina la neno Adamu lilionekana limekusanya watu wa pande ngapi? Leo ukisema Mungu alitangulia kumuumba Adamu, maana yake unasema Mungu alimuumba na Eva.